Zangu mliojitokeza hapa, mnafahamu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana ya kuliendeleza jiji letu la Dodoma, na hapa ni makao makuu ya serikali. Ukienda duniani kote, moja kati ya sifa ya majiji makuu na miji ya serikali ni pamoja na usafi wa mazingira. Niwaombe isiwe tu tunasubiri tu siku ya maadhimisho ya mazingira duniani, lakini usafi uwe utamaduni wetu. Dodoma lazima iwe safi, iendane na hadhi tuliyopewa. Haiwezekani ukawa una jiji kubwa kama Dodoma, mji mkuu wa serikali, lakini taka zimeenea kila sehemu. Sisi tuwe mabalozi wa kwanza wa kuhakikisha Dodoma yetu inakuwa safi, kwa sababu hii ni sifa mojawapo ya majiji makuu na miji mikuu duniani kote. Kwa rai yangu kwenu ni kuwaomba tusisubiri siku za mazingira tu. Usafi uwe unatoka mioyoni mwetu, hiyo ni sehemu ya tamaduni zetu, iwe sehemu ya maisha yetu. Asilazimishe mtu kufanya usafi. Usafi ni sehemu ya afya yetu. Ukilazimishwa kufanya usafi, ujue basi una matatizo makubwa sana. Ni kama vile mtu anaamua kuwa Mkatoliki zaidi kuliko Papa. Yaani usafi wa kwako wewe mwenyewe, lakini mtu anakuja kulazimisha kufanya usafi. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, najua Dodoma hamjawahi kutuangusha. Dodoma ina sifa za kipekee. Naomba na kwenye mazingira tuongoze pia. Tunao nafasi ya kuwa vinara wa usafi katika nchi yetu ya Tanzania. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana, nawatakia maadhimisho mema ya siku ya mazingira duniani.
70 ya maji mkoa wa Dodoma yanategemea msitu wa Chenene, na tunafahamu kabisa dunia katika wakati wa mabadiliko ya tabia nchi, na watu ambao tuna mazingira yanabadilika kutokana na shughuli za kila siku za wananchi. Kwa hiyo sisi wenyewe tuwe chanzo cha kutunza mazingira ili mazingira yaweze kututunza. Hakuna mtu anaamka asubuhi bila kugusa maji, hata kugusa kwenye mkono au kugusa kunawa uso. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema kwamba swala hili liwe ni swala endelevu, na ameelekeza taasisi zote ambazo katika mkoa wa Dodoma yanashughulika mazingira zisimame kwenye nafasi yake, kuanzia taasisi hizo kama NEMC, kama TFS ambao wote wanafanya kazi nzuri sana, lakini waendelee kushirikiana na wananchi. Vile vile kwa viongozi wote wa serikali kuanzia ngazi ya mtaa, ngazi ya kijiji, mtendaji wa kijiji, wa kata, tarafa, wote kuhakikisha kwamba kazi hii inaendelea. Na kwa sababu nipo namwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na maelekezo aliyatoa haya, sisi wilaya ya Bahi tulianzisha, maana Mheshimiwa Makamu wa Rais anaishi Bahi kule Maya Maya, na wanahabari mnafahamu Maya Maya. Tukaanzisha kitu kinaitwa Misitu Cup. Hii Misitu Cup. Lengo lilikuwa ni kutoa elimu, kuambia wananchi kwamba bila kutunza mazingira kuna kipindi tafika kwanza hali ya hewa itakuwa bora, kuna kipindi tafika mabadiliko ya tabia nchi haya yanavyoendelea tutashindwa kulima vizuri, kuna kipindi tafika wanyama wetu watakosa maji kwa sababu mkoa wa Dodoma una wanyama wengi sana, na ndio maana wa kufugwa wa ng'ombe, ndio maana ukisikia nyama ya Dodoma ni bora na ni nzuri kutokana na kwamba maji ya Dodoma kwa mbali yana chumvi chumvi na ile zile nyasi nyasi zile. Sasa kama hatutotunza mazingira, kila kitu chetu kitaharibika na tutakuwa tumeacha kufarisha mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametueleza sisi kuhakikisha kwamba tunawaelimisha wananchi na wananchi walishike hili, na sisi wanasiasa tusiweke siasa chafu kwenye upande wa utunzaji wa mazingira ili tuweze kwenda mbele, kwa sababu kama hatutakuwa tumesimama vizuri, maana ni kwamba tunajaribia sisi wenyewe na kizazi kinachokuja.